William Ruto anahitaji watu wangapi? Watu watatu peke yake. Jaji mkuu tunaweka mpya, sababu ile ametuletea nuksi, tunaweka mpya. Hiyo anaenda, usiulize maswali hiyo. Nasikia? Jaji mkuu tunataka mmoja, wa kwanza ni huyo. Tunataka IEBC chairman mmoja na Raila Amolo Odinga. Hawa unatangazwa hata kama upendi. Asante sana Mr. Speaker. Naona mtu wa Mlima amejaribu kubambanya maneno, lakini nataka nimwambie ya kwamba Gachagua si ati si muoga, hata anapiga kelele ati si kwa sababu ati ni shupavu, ni kwa sababu sahii lile fungu lake haliendi mahali kwa kichukua. Akaunti ilifungwa. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Niliwaambia hapa na bado naendelea kuambia Martha Koome, yani watu wa Mlima, hii ni mwaka yao kusafishwa, na watatolewa mmoja baada ya mwingine, na bado wanalia na Martha Koome bado. Huu ni mkoko unaanika maua. Mr. Speaker, kwa sababu haiwezekani Mr. Speaker, muwe mko na mawaziri wanane, mko na naibu wa rais, mko na Chief Justice, alafu still bado nyinyi mnaoma serikali. Mnaponda kila siku tu mnaoma ati serikali haendi mzuri. Sasa mnastahili ndani aendeshe, hata inafaa hao ndio wakulaumiwa. Kama three quarter ya mawaziri ni nyinyi, alafu mnalia, sisi mnatuambia nyinyi. Wagiriama ni mmoja tu peke yake, Mijikenda ni mmoja peke yake na tumenyamaza. Wakina Midio hawa, si ni John Mbadi na yule mwingine? Kuna mwingine? Mkamba si mmoja na wamenyamaza. Hao wako na nane na wanalia. Alafu wanatulia kiasi ati tu wanatuambia sisi kule ni kuzuri, kule ni kubaya kule. Kule ni kubaya. Sasa ni nani wa kulia katika eh? Simply mathematics, nani wa kulaumu? Ni sisi wa kulaumu ama ni hao? Hii ni mwaka yenu. John Mukaria utatuwia radhi. Tumekujia Martha Koome. Si ndio? Tunakujia huyu majority leader ataenda nyumbani pia. Hata Kindiki pia akileta kingenge tunaweka kando. Tunaweka ODM hapo. Sasa hii ODM kuna Pentagon tunatengeneza hapo. Na msitutishe na kura zenu, sijui mko na milioni ngapi, sijui 600,000, sijui ngapi. Msitusumbue na kura. Mimi nataka niwaambie kila siku nawaambia hapa. Wewe ukiangalia William Ruto tangu aingie kwa mamlaka mpaka sasa hii tunaelekea 2027, ukimwangalia yuko na wasiwasi 2027. Ukimwangalia tu venye anakaa tu hana wasiwasi 2027, sababu anajua hii maneno venye atafanya maneno. Yaani kana kwamba hakuna uchaguzi, anakuambia 10 bila break, kumaanisha hakuna mahali atasimama hapo katikati. Ama 10 bila break unaelewa vipi? Hii 10 bila break wewe unaelewa vipi? Ni kumaanisha hakuna kusimama katikati. Hapa hakuna boundary katikati hapo. Kwa hivyo nataka niwaambie William Ruto anahitaji watu wangapi? Watu watatu peke yake. Jaji mkuu tunaweka mpya, sababu ile ametuletea nuksi, tunaweka mpya. Hiyo anaenda, usiulize maswali hiyo. Nasikia? Jaji mkuu tunataka mmoja, wa kwanza ni huyo. Tunataka IEBC chairman mmoja na Raila Amolo Odinga. Hawa unatangazwa hata kama upendi. Kalonzo Musyoka ataandamana, ataandamana na nani kweli? Wewe ukiangalia Kalonzo Musyoka, tukikuwa na Raila ndani, Jaluo moja ni Wakamba 50. Tukichukua Bangalamu kamba moja, Jaluo moja anasuia hii kwa chaani yote hii. Mnatuambia nini nyinyi? Kwa hivyo nataka niwaambie mjipange mzuri. Kalonzo Musyoka ni huyu. Kalonzo Musyoka amekuja juzi hapa, maiki yenyewe hata akuongelea hana maiki, anasaidiwa na Dida. Dida anaita watu kwa Wakamba amekaa hapa. Sisi tumeenda kushangilia Kalonzo, Wakamba ndio amekaa hapa, kumaanisha hata wao hawampendi. Tujaribu kuangalia Kalonzo anashindana na nani. Hiyo mwanzo. Nywele imekuwa ndefu ya Kalonzo, hata kunyoa nyoe siku hizi. Wewe unaona ni mchezo? Serikali si mchezo, Mr. Speaker. Kupiga kampeni Kenya hii inahitaji over 50 billion kuzu. Unaona mchezo? Na ni 3 months. 3 months Kalonzo amezunguka raundi moja, yuko kwa madawa sasa, anatulia kwa nyumba. Unamwona tena sasa? Usicheze rafiki yangu. Ruto amezunguka Afrika.
Amepiga kampeni ya Afrika tangu mwaka jana mpaka sasa hii. Na sasa anazunguka, yuko Coast sasa anazunguka. Na Kalonzo ile rali moja, yeye sasa yuko kwa rehabilitation, aliko madawa sasa anatulia. Tuache kuchezeana Mr. Speaker. Kalonzo Musyoka bado atafute maneno. Atafute booster nyingine tofauti. Ikishindikana naambia Kalonzo akuje nyuma ya William Ruto. Akuje tu hapo nyuma atulie, kwa sababu hii ngoma hawezani. Na hii yote ni kwa sababu kuna makatapeli, makateli wamezunguka Kalonzo, wanataka kumtumia Kalonzo vibaya. Gachagua ni huyu alisema Kalonzo ana kura ama ni yupi?
Yes, ndio huyo huyo.
Ama kuna mwingine?
Ndio huyo.
Sasa amekuwa vipi sasa?
Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo.
Sasa hii yuko hapa hadi Kalonzo sasa wewe kuja ng'ambo yetu. Kwa sababu wanataka kumtumia, wamemchukua mbio mbio wanamweka kwa gema. Kwani sasa ndio wanajua Kalonzo alikuwa Wakamba wako kwa walikuwa wanafaa kukaa kwa gema. Sasa ndio wanajua sasa.
Toboa, toboa Matano.
Walikuwa wako wapi miaka yote mpaka sasa hii? Kitambo watu kwa gema walikuwa wamefikiria nini na sasa wamefikiria kitu gani?
Walibadilisha association.
Mwache kutumiwa vibaya Kalonzo Musyoka. Kalonzo wewe nawe ni wewe nawe mara nyingine unanishangaza.
Point of order. Matano akimaliza. Kuna point hapa nataka ni Matano amenikumbusha.
Eh? Kalonzo Musyoka ni muungwana, ni sawa, ni muungwana tunamjua wakati wakiwa na Kibaki kuna maneno tumeona.
Yes.
Lakini shida ni kwamba amezungukwa na wakora. Mmoja Waititu amesimama hapa ameongea mambo yake asubuhi, kumbe yeye ameiba milioni 500. Eh? Hata anasema niko na kisukari mnitoe. Kwani nani ana kisukari? Hati niko na pressure. Mambo bado mtakujua sana. Hamwezi chezea serikali ya William Ruto. Na sisi tunataka tuwaambia kwamba hata wewe Gachagua, hii miaka 2 ni mingi, usifikirie eti imeisha. Ruto anaangalia tu. Sasa hii Ruto bado iko na nafasi ya kucheza na hawa watu, hata hana wasiwasi. 2 years kuna watu watapotea Mr. Speaker, chini ya maji. Hutawasikia tena kuongea. Hii miaka 2 kuna watu watanyamaza kabisa. Hata kama hawaonekani Kenya hii. Kwa sababu Mr. Speaker, mimi waambianga hawa majenzi kitu moja hawa. Kama kuna kitu tulifanya sisi kama Wakenya, mambo mawili makubwa. Kuna mambo mawili tulifanya na tuta regret for 10 years. Jambo la kwanza ni kuchagua William Ruto. That was a very big mistake. Ruto kalia kiti. Hiyo was a very big mistake. Na sasa hii utasubiri 10 years. Jambo la pili lenye sasa ni kubwa zaidi ni majenzi kutaka kung'oa serikali iliyoko mamlakani alafu kushindwa. Ile kujaribu coup alafu ishindikane. Ruto amenunua aerial sasa hii. Hata naangalia tu hakuna mtu ataswata. Mimi najua naona huyu John bado ulifinywa mdomo hii utafinywa tena. Kwa sababu sasa ukiingia kwa barabara utafinywa zaidi. Si mchezo bisa. Si mchezo. William Ruto si mchezo sahi. Na mimi nataka nikimalizia nataka niambie Gachagua kitu moja. Gachagua, wewe hata bibi ya ndugu yako unamwibia mali, mali yake yote umeiba, umeweka kwako. Hata huruma hauna. Mpaka bibi ameenda kotini kulalamika kuhusu wewe ile mali umechukua, alafu na lecture wa Kenya huku. Jumapili kwa kanisani unaomba Mungu, huku mali ya mtu mjane umechukua umeweka kwa mfuko.
Ya watoto wanalia. Watoto wanalia.
Watoto wanalia hawana kitu, wewe ni kitumbo tu wa munyoro.
Funga tena.
Unachukua pesa ya mjane unaitia watu mkutano.
Ukafunga mtoto wako.
Mr. Speaker, Waititu mwenyewe Waititu hawezi kuchukua good conduct, ndio Kalonzo anazunguka na yeye. Good hawezi kuchukua sahi.
Amechukuliwa tumeona. Msikia Matano hapo bana.
Kwa sababu huyu John amesema ni nyamazie hapo, asante sana.